Tuombe. Roho Mtakatifu, asante kwa ajili ya neema yako kubwa. Watoto wako tupo tayari kukusikia wewe ukisema nasi asubuhi ya leo, na watu wako wote kwa pamoja tupo tayari, tumefungua mioyo yetu kusikia. Sema nasi e Mfalme, sema nasi, nasi tuko tayari kusikia, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amen.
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 Amen. Basi leo nitaenda kukukumbusha kitu muhimu sana na kukitolea maelekezo yakinifu. Na ninachoenda kukukumbusha siku ya leo ni kwa habari ya Mungu alichosema nasi mwaka 2025. Haleluya.
Amen.
Na Mungu alisema nasi ya kwamba huu ni mwaka wa kuvuka na ni mwaka wa raha. Wangapi mnakumbuka? Amen. Na Mungu alivyosema nasi ya kwamba ni mwaka wa kuvuka na ni mwaka wa raha, alituonyesha kwa sehemu raha ambayo tunaenda kuipata mwaka huu. Haleluya.
Amen.
Raha ambayo tunaipata mwaka huu. Na tunaona tuliokuwepo pale tulicheza sana. Wangapi wanakumbuka mlikuwepo mahali pale? Nyosha mkono. Amen. Mnakumbuka tulicheza sana, tulifurahi sana, na hakuna aliyekuja kutuambia tucheze. Wingu lilikuja likashuka likatukubika, kila mtu akaanza kucheza, kutambulisha mwaka utakavyokuwa. Na mwaka uliopita ulikuwa ni mwaka wa ushirika na Roho Mtakatifu. Katika mwaka huu wa ushirika, Mungu tena alisema nasi, kwa sababu ulikuwa ni mwaka wa matengenezo. Na bahati mbaya wengine walikuwa hawajaelewa, kwa waliposikia ushirika hawakuelewa ni nini kinahitajika kwenye huo mwaka. Na kwa kuwa ulikuwa ni mwaka wa matengenezo, kuna wingu lilishuka siku hiyo. Lishuka ghafla, kila mtu alikuwa analia. Ule mwaka uliopita 2023, nadhani mnakumbuka. Kila mtu alikuwa anabubujika machozi, hamna aliyeambiwa alie, na hakuna aliyejua ushirika ni nini. Lakini watu walilia, wakaja kuelewa mwishoni mwa mwaka ya kwamba aha, mbona ushirika hiki inamaanisha matengenezo. Mwingine akanifuata akaniambia, lakini baba, mbona hukutuambia? Wengine tulikuwa tunatengenezwa hapa hatujijui, tunaishia kulalamika. Lakini wingu lilishuka. Nakumbuka mpaka mtoto wangu ule mdogo Princess, kipindi hicho alikuwa mdogo zaidi kuliko leo, alilia sana na haelewi. Sio mtu ambaye anakaa hivi akasikiliza anaandika notes kama wewe, haelewi. Lakini ilipofika ule mwaka tulivyotangaza, naye akaanza kulia. Na kuna watoto wengine walikuwa wadogo kuliko yeye, na wenyewe wakaanza kulia, hadi vichanga vikalia. Mimi nikiwa naangalia, nikawa natamani kujifunza. Nikamuita yule mtoto nikamuuliza, wewe ulikuwa unalilia nini pale? Akasema I don't know. Akamwambia kwa maana sijui. Nikamwambia sasa ni nini kilichokufanya ulie? Akasema it's because of that year 2024. 2024. Nikasema okay, so 2024 imefanya nini? Namuuliza. Akasema I don't know. Lakini akaniambia when ulivyo mention, yani ulivyotamka nikaona nalia. Maana yake nini? Mungu alishuka katika roho kutambulisha mwaka utakuwa ni mwaka wa namna gani, kwamba matengenezo yataambatana na machozi kama kuna mtu atakuwa amegoma kutengenezwa.
Na ndio maana kipindi kile ndio tulikuwa tuna kipindi cha Monday meditation sana, lakini bado watu pasipo kujua wakawa hawaji. Sio wengi walikuwa wanakuja, actually wengi walikuwa wanakuja, lakini sio idadi kubwa, kwa sababu wengi wanaendelea kuugulia, wanapambana, hata Monday meditation hawaji kwa sababu walikuwa hawapati picha ni nini kinaendelea kwenye ule mwaka. Haleluya.
Amen.
Sasa Roho Bwana akawa amenikumbusha, akaniambia hebu nenda ukatoe maelekezo maana gani ya mwaka 2025 kwamba ni mwaka wa kuvuka na ni mwaka wa raha. Sasa leo nimekuja kuyatoa maelekezo ya mwaka wa kuvuka na mwaka wa raha. Na tulisoma siku ile katika kile kitabu cha Kumbukumbu la Torati, Kumbukumbu la Torati sura ya 12. Taomba unisomee mstari wa 10 na wa 11.
Kumbukumbu la Torati sura ya 12 mstari wa 10 mpaka 11 inasema, lakini mtakapovuka Yordan na kukaa katika nchi anayowarithisha Bwana Mungu wetu, akawapeni raha, akiwaokoa na adui zenu pande zote, mkakaa salama. Wakati huo itakuwa kwamba mahali pale atapopachagua Bwana Mungu wenu alikalishe jina lake, hapo ndipo mtakapoleta kila kitu ninachowaamuru, sadaka zenu za kuteketezwa na dhabihu zenu na zaka zenu na sadaka ya kuinuliwa na sadaka ya kuinuliwa ya mikono yenu na nadhiri zenu zote teule mtakazoweka kwa Bwana.
Amen. Anaeleza ya kwamba lakini mtakapovuka Jordan na kukaa katika nchi anayowarithisha Bwana Mungu wenu, akawapeni raha, akawapeni raha, akiwaokoa na adui zenu pande zote, mkakaa salama. Sasa nataka uelewe nini kilikuwa kinaongelewa hapa, labda nitafsiri kidogo. Mwaka huu una mambo mawili. Tunaona kinachoongelewa hapa na ndicho Mungu alichoongea na sisi kama alivyoongea na Israeli. Anasema mwaka huu utakuwa ni mwaka wa kuvuka. Ukishavuka kule upande wa pili utakutana na sehemu ya pili ya mwaka inaitwa mwaka wa raha.
Amen.
Kwa hiyo kuna matukio mawili ambayo tunatakiwa kuyafanya mwaka huu. Namba moja, tunatakiwa kuvuka. Taarifa zile wakati Mungu anaongea na taifa la Israeli, alikuwa akiongelea ng'ambo ya Jordan kwamba hawajavuka bado. Kwa anajaribu kuwaelezea raha watakaokutana nayo wakivuka.
Amen.
Kwa hiyo ni maneno yale yale, ishara zile zile, maelekezo yale yale Mungu alitupa HVC ya kwamba tutavuka na tukivuka tutakutana na raha.
Amen.
Akatuonjesha na raha ya baada ya kuvuka. Lakini hapa pana tukio ambalo unatakiwa lifanyike, tukio kubwa linaitwa kuvuka. Nataka nikuambie na nikukumbusha kwamba maneno yale yaliyotamkwa pale hayakutamkwa tukiwa tayari tumevuka. Tulikuwa tuko ng'ambo ya pili, kwa tunatakiwa tuvuke, tukishavuka tukutane na raha. Kwa Mungu alikuwa akiwaelezea wana wa Israeli kitakachopatikana ng'ambo. Ili ukipate hicho cha ng'ambo ni lazima uende ng'ambo, ni lazima uvuke. Kwa hiyo hapo kuna mambo mawili. Kuna wajibu na matokeo. Mwaka huu kuna mambo mawili, kuna wajibu na matokeo.
Wajibu ni kuvuka. Matokeo ni raha utakayokutana nayo baada ya kuvuka. Haleluya.
Amen.
Kipindi Mungu amesema na taifa la Israeli kwa habari ya kuvuka na kukutana na raha, mara walipotoka wanakutana na Jordan. Maana yake nini? Inabidi wawajibike kuigawa Jordan ili wavuke. Haleluya.
Amen.
Na Jordan haikuwa ndogo. Ile tu watu wanasikia mto, wanalinganisha huo mto wa Jordan, wanalinganisha na huo mto wa Mbutu, ambao ukitoka huko kwa speed RT umeruka kule. Wanadhani na Jordan ilikuwa hivyo hivyo. Sio mto mdogo. Ulikuwa ni mto mkubwa ambao hata meli inaweza kupita hapo. Kwa wanaposikia kuvuka Jordan, ala sika mto tunavuka namna hii. Hapana, ni mto mkubwa. Ni mkubwa. Anaambia mkifika kule mtaona raha, lakini mpo huku. Kuna namna ya kuvuka hapa. Ukishavuka hapa ndio unakutana na raha. Unawajibika hapa, ukishawajibika ndio unakutana na ile raha ya upande wa pili. Mambo mawili yote lazima yaende sambamba.
Amen.
Unapoongelea kwa habari ya kuvuka, inaongelewa kwa habari ya wajibu wako binafsi. Wajibu wako binafsi. Na kila mtu ana namna ya kuvuka kwake. Anachokitaka kukivuka mwenzio wa jirani yako sio unachotaka kukivuka wewe. Mwenzio mwaka wako wa raha, mwingine ni kutoka kwa nyumba ya shangazi kwenda kwenye chumba chake kimoja. Ndio mwaka wake wa raha. Yaani akienda kupanga anasema hakika nimevuka. Huu ni mwaka wangu wa kuvuka na ni mwaka wa raha, nipo kwenye chumba changu, ninakaa sasa mwenyewe, sikai kwa shangazi. Mwingine kuvuka kwake ni kwamba anataka kwenda kujenga nyumba ya mamilioni. Mwingine kuvuka kwake ni kwamba anataka kuanzisha kampuni. Mwingine, kila mtu ana staili yake ya kuvuka. Na kuna mwingine hata hapa yupo hapa, ukimwambia habari za kuvuka haelewi, avuke aende wapi? Hana chochote anachotaka kuvuka. Yeye yuko kwa shangazi, anakula kwa shangazi. Hana mahali pa kuvuka. Kila mtu kuna mahali anataka kuvuka. Kuvuka kwako ni nini? Unavuka changamoto kuelekea maono yako.
Amen.
Ndio kuvuka. Unavuka changamoto kuelekea maono yako. Utakapovuka changamoto kuelekea maono yako, hapo ndipo utakapoenda kukutana na raha. Mwaka wa kuvuka, mwaka wa raha. Sasa kwa nini umeitwa huu ni mwaka wa kuvuka? Na je, baada ya raha, huu mwaka ukiisha raha inaisha? Swali. Matokeo yake ni nini? Unapoambiwa kwamba huu ni mwaka wa kuvuka, maana yake ni nini? Ukivuka mwaka huu utavuka kwa urahisi kwa sababu kuna mafuta ya kuvuka. Kwa usije ukazubaa mwaka huu ukasema nitavuka mwaka kesho. Wakati mwaka kesho ajenda ni nyingine, wewe unataka kuvuka, utavuka kwa jasho kubwa kwa sababu hakuna mafuta ya uwezeshaji ya pamoja ya kutuvusha. Huu ni mwaka ambao kila atakayepigana kutaka kuvuka atavuka kwa urahisi kwa sababu yapo mafuta ya kuvuka.
Amen.
Na ndio maana ni rahisi sana. Nikupe tu mfano. Aliyeigawa bahari ya Sham ni nani? Ni Musa. Aliyeigawa bahari nani, mto Jordan ni nani? Yoshua. Yoshua akinyanyua akasema huu ni mwaka wa kuvuka, nimepewa fimbo. Akipiga katikati, inatakiwa wote wanafanya nini?
Wanavuka, mtavuka kiurahisi. Mara baada ya Joshua na watoke kuvuka, bahari inafanya nini? Sasa wewe uliyekuwa umekaa upande wa nyuma hujavuka, wenzako wanavuka huko huko washroom, unatoka unakuta wenzako wameshavuka. Kuigawa hiyo bahari peke yako na kunyoshea kidole wewe, kuigawa bahari peke yako sio kazi ndogo. Na ndio maana ukisikia ni mwaka wa kuvuka, Joshua akipiga paa na wewe unafanya nini?
Navuka.
Ukizubaa huu mwaka upako wa kuvuka ukikupita, mwaka kesho wakati wenzako tuna mwaka wa raha, mwaka wa kustarehe, wewe ndio unataka kuanza kuvuka, utatokwa jasho wewe mpaka kuchanganyikiwe. Mwaka wa kuvuka. Kwa nini ni mwaka wa kuvuka kwa sisi sote? Kwa sababu mafuta yamemiminika, mafuta yamemiminika. Bwana ameachia neema ya kuvuka. Hatuvuki kwa kuwa tuna nguvu kubwa, bali tunavuka kwa ajili ya neema iliyopo katika mwaka huo. Utakapoacha wenzio tuvuke, wewe ukaja nyuma, itakupasa utafute nguvu ya kuvuka ambayo unaweza ukaitafuta hata kwa miaka 5 usikutane nayo. Lakini huu tunapovuka ni mwaka wa neema ya kuvukishwa. Kwa mahali pale ambapo una maono makubwa, ni lazima uvuke chap, uyaelekee maono yako na kuyafikia maono yako na kuanza kupata raha kwenye maono unaotaka kuyafikia, kwa sababu utakuwa kuna urahisi wa kuvuka kuielekea maono yako.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lazima uelewe huu mwaka unahitaji nini kwenye kuvuka. Lazima uelewe. Ili uvuke kwa starehe kwenye mwaka wa neema ya kuvuka, lazima namba moja uyajue maono yako. Uyajue nini? Maono yako. Namba moja uyajue nini?
Maono.
Namba mbili, lazima ujue kuwekeza sawa sawa na ukubwa wa maono yako ili uvuke. Haleluya. Lazima ujue kuwekeza maono yako, nguvu iwe kubwa ili ufanye nini? Ili uvuke. Ukubwa wa maono ndio ukubwa wa uwekezaji. Uwekezaji kwenye kona gani? Kwenye maombi, kwenye kuimarisha imani, kwenye mwendelezo, kwa sababu hayo ndio mambo ambayo kabla ya kuvuka Jordani yako ipo mbele yako. Kuna Jordani yako. Kabla ya kuvuka kuielekea raha, kuna Jordani yako. Nataka kuwaona watu kanisani, kila mmoja akizunguka. Bahati nzuri Mungu ametupa umeme. Unaweza ukaja hapa jioni, usiku, ukaongea na viongozi wa CP, akajua kuna watu watakuja leo usiku. Uko peke yako, tuone unatembea unaomba, tuone unatembea unaomba. Ukiulizwa unasema ninavuka Jordani yangu, ninaelekea mwaka wangu wa raha, kuna mahali lazima nivuke. Pale unapoomba usiku, ule ni uwekezaji, uwekezaji wako kwa ajili ya kuvuka. Changamoto moja, watu wana maono makubwa, uwekezaji mdogo. Maono lazima yaendane na uwekezaji. Jordani yako ni kuvuka kuelekea kwenye maono. Ili uende kwenye maono lazima kwa kuna uwekezaji. Wewe una maono makubwa, halafu naomba kiduchu. Biblia inasema hivi, mambo mengine hayawezekani pasipo kufunga na kuomba. Wenye maono madogo huhitaji kufunga. Wenye maono makubwa mambo mengine hayawezekani. Anaposema mambo mengine hayawezekani, anayaongelea maono ulio nayo, maono ya kujenga, maono ya kununua gari ulionayo hauwezi ukayapata kikawaida, lazima uwekezaji mkubwa. Ndio maana akasema mambo mengine hayawezekani pasipo kufunga na kuomba.
Na kuomba.
Lazima kuwe kuna mahusiano na uwiano kati ya maono na uwekezaji. Haleluya.
Amen.
Hawezi kuwa na maono makubwa alafu unasoma neno kidogo. Hawezi kuwa na maono makubwa alafu unaomba dakika 5, dakika 20. Maombi yanategemeana na maono ulionayo.
Na ndio maana usiige maombi ya jirani yako mpendwa. Watu wote wanaulizana, eti unaenda kuomba saa ngapi? Naenda saa 7, utanishitua. Mna maono yanayofanana. Halafu eti mtu akifika akiomba amina na anajibu amina, alafu naondoka. Mwenzio anaomba kununua baiskeli, wewe unataka ununue tipa la tani 10. Halafu eti unaomba naye saa 1 kama anavyoomba baiskeli. Haiwezekani. Ukubwa wa maono lazima uendane na ukubwa wa uwekezaji. Kuna mtu mmoja anielewa?
Amen.
Kwa nini watu wanafeli mahali hapa? Ni kwa sababu kuna watu wanaiga. Kuna watu wanaiga. Mambo ya kiroho hayaigwi. Hayaigwi. Uwekezaji lazima uendane na maono ulionayo. Huwezi ukaomba kama mimi, wala mimi siwezi kuomba kama wewe, wala wewe huwezi kuomba kama jirani yako. Manake ni kanisa moja, ni HVC pamoja, lakini maono yetu ni tofauti.
Uti.
Mimi naomba 100,000, wewe unaomba milioni 20. Uwekezaji lazima uwe tofauti. Haleluya.
Amen.
Uwekezaji lazima uwe tofauti. Usiige maombi. Usiige ratiba. Unachungulia unasema leo hawapo kanisani watu watatu na mimi naondoka. Wewe unaangalia watu watano waliopo, unaangalia wasio. Wewe unajua maono yako. Maono hata ukiwa peke yako lazima ushikilie muda wa uwekezaji. Ujue unaenda wapi. Huwezi ukamwiga jirani yako. Mwangalie jirani yako. Mwangalie jirani yako. Huyo jirani yako huwezi omba naye sawa. Huwezi ukapanga naye muda wa maombi pamoja na yeye. Ulichonacho wewe kichwani sio alichonacho huyu brother. Amen. Alichonacho wewe sio alichonacho huyu. Na ndio maana mlima wa maombi ile ni kwa ajili ya watu wenye maono makubwa. Anaona hapa, wacha nikajichimbie, nishushe kisiki kimoja niking'oe. Ukishuka kule unajikuta mambo yamenyoka kwa sababu ya uwekezaji. Lazima ujue unapowekeza, maono makubwa hayaombewi nyumbani peke yake. Maono makubwa ukimaliza kuomba nyumbani unakuja kanisani. Ukitoka kanisani unaenda mlima, ukitoka mlima unarudi kanisani, kutoka kanisani unarudi nyumbani. Maono makubwa lazima ujue. Lazima umuombe Mungu leo akufungue katika ulimwengu wa roho, akufungulie kama chapter ya kujua maono yako na uwekezaji kwenye maono. Kila mtu ana maono yake. Nyinyi ni marafiki, ndio. Ni marafiki, lakini hamtembelee kwenye maono sawa. Kila mtu ana maono yake. Tunapoomba, anza kuomba, usiige amen ya mtu. Usiige amen ya mtu. Mwenzako anataka tu kuomba apate tu shilingi 20,000. Akiomba dakika 5 akisema amina, na wewe usiseme amina wakati wewe unataka ununue meli. Lazima ujue uwekezaji. Usipumbazike kuiga ratiba ya kanisa. Ratiba ya kanisa ni ya watu wote, lakini maono hayaendi na ratiba ya kanisa. Lazima kuwe kuna extra miles. Unapoona mtu anakimbia kulia kushoto, anakimbia hapa na pale, alafu akasema yani kuna mtu mmoja nilimwambia ratiba yangu, akasema baba ratiba yako yani unatoka kwenye ibada Sinza unaenda tena mlima unaendelea kuomba afu na kesho wewe, mimi natakiwa niwe na majibu ya watu 1000 wako nyuma yangu wanahitaji majibu. Wewe unahitaji kuwa na majibu yako mwenyewe. Hatuwezi tukawa tuna viwango sawa vya uwekezaji wa maombi.
Amen.
Wewe unataka ufunuliwe la kwako tu, halafu wala huna haraka nalo. Hata usipofunuliwa leo, ha? Sawa tu. Kuna mwingine hapa hana hata maono. Na mtu ukitaka kujua kwamba hauna maono, cha kwanza angalia kama hauna saa, ni kitengo. Angalia kama hauna saa mkononi, ni kigezo cha kwanza kwamba we huna maono. I'm sorry. Pole, poleni, poleni hapo kidogo. Poleni. Hauna saa ni kigezo cha kwanza kwamba huna maono. Usiniambie ipo kwenye simu. Ya kwenye simu sio saa. Ile ukiingia mle kutaka kuangalia saa ushaingia kwenye WhatsApp. Time.
Wewe unaenda uende kanisani? Niambie kama naenda na mimi niende. Jamani. Kwa hiyo mwenzako akisema haenda, basi na mimi siendi. Unawaza nini? Unajua, sikia. Unaona hapa tukibeba mabegi wote hapa tunaelekea safarini, sawa? Tumebeba mabegi wote hapa. Sawa? Mwingine anaenda Mbezi tu hapa, anakivuka anaenda Mbezi. Sawa? Mwingine akivuka anaenda Magufuli, anaenda Morogoro. Uwekezaji wa anaenda Mbezi na anaenda Morogoro ni sawa? Mwingine akivuka anaenda treni anaelekea Dodoma, uwekezaji wake ni sawa na anaenda Morogoro hapo?
Hapana.
Mwingine anabeba begi akitoka anaenda Uingereza, uwekezaji sawa na hao wote hapa? Hapana. Kwa ile tu kwamba wote tumebeba mabegi haimaanishi tuko kwenye safari moja. Tumebeba mabegi kama kanisa, tuko mahali hapa, kila mmoja akashika begi katika ulimwengu wa roho, lakini anaelekea wapi? Kila mmoja na safari yake. Kwa lazima uwekezaji uambatane na unakoenda.
Amen.
Kuna wengine hapa mna maono makubwa. Hayo maono makubwa, uwekezaji wake wa maombi ya kanisa haitoshi. Haitoshi. Una maono makubwa, hauna hata mfungo wa kwako binafsi. Hauna hata mfungo wa kwako binafsi. Unakula wiki nzima, unalala wiki nzima. Ni maono gani yatakayoenda kutimia bila uwekezaji? Lazima mtu mmoja akubali leo kwanza upya. Uwekezaji unahitaji muda, unahitaji commitment, unahitaji utayari, unahitaji kujitoa kidhabihu na kujitoa muhanga kwa ajili ya kuifikia ndoto yako. La sivyo utabaki pale pale.
Amen.
Lazima uharibu mipaka, uanze kuwekeza sana. Kuna mtu mmoja anielewa? Na unapowekeza asikudanganye mtu. Uwekezaji sio kitu cha kawaida, ni gharama. Lazima ulipe nini? Gharama. Lazima ulipe gharama. Maandalio lazima yawe makubwa. Unajua mimi nikisafiri, mimi sipendagi usumbufu nikisafiri. Na ndio maana wanabebaga kibegi kidogo tu. Kidogo tu, yani nikiweka hapo naweka yani nguo zile za kidogo, nikibeba kabegi kangu nikaondoka naondoka. Yani sipendagi mambo mengi, na usiniagize mzigo mahali popote. Sitaki kuagizwa mzigo kwenye safari yoyote, kwa sababu hata mimi sibebi mzigo kwenye safari. Ni mzigo tu nayobebaga, labda kama nimeenda nje ya nchi kuna vitu navinunua ambavyo huko havipo, hapo nitabeba. Na nikishaviweka sitaki. Yaani nikiwekaga nawekaga kila kitu, mimi sitakagi hata vibegi. Sitakagi hata vibegi. Kwa uwekezaji wangu mimi wa safari haunaga gharama. Nikiamka nabeba tu kabegi, huyo nimeondoka. Sasa akiwa anasafiri mama yenu, akiwa anasafiri, unaona begi linashushwa, limewekwa vitu, linajazwa. Nauliza sasa, mbona tunaenda wakati kumbe hakuna, yani ataweka na hiki, ataweka na hiki, yani mnaondoka mmebeba mabegi. Mimi muda mwingine sasa ukifika sasa na begi jingine ameshika hapa na hapa, sasa njiani sasa naomba nishikie, naambia nilikwambia wakati tunaondoka, nilikwambia mabegi mengi mno. Na unajua sasa mapenzi baadaye unamshikia kibegi, lakini umekuwa kweli. Nishasema we bwana we beba begi naloona, yatabeba hiki, atabeba hiki, ataweka na kipochi hapa, atafunga na cha hapa, ataweka na hapa. Yani mambo mengi anaenda, yani ameshonana. Na anaanza kupanga vitu vyake siku moja kabla, siku mbili kabla, na anaanza kupanga vitu siku mbili kabla. Ameshapanga viko pale. Sikio hata halali, yani halalaki akiwa anasafiri halali, anaweka mambo yake. Mimi sitaki kurupuka. Yani saa 8 ameshajiandaa, amesha yuko safi, anasubiria yeye. Mimi nakoroma, mimi bwana naomba niamshe dakika 10 kabla kuondoka.
Uwekezaji ni mkubwa kwa ajili ya madude anayobeba. Maono yake ya safari ni makubwa kuliko maono yangu. Mimi maono yangu ni nifike tu. Nifike tu. Na ndio maana safari zangu zote ni za mashaka. Huyu bwana ananipelekaga safari, alikuwa anajua. Mpaka mtu mwingine ananiambia shuka, naita boda boda twende, na wai ndege. Yaani ilikuwa ni biashara. Yaani najisahau mpaka nashtuka, imebakia dakika 20 ndio naanza kukurupuka. Safari zangu za mashaka. Hadi wakati wa kurudi safari Marekani, yani kwa mtu wa mwisho mpaka wazungu wananishangaa. Wewe ulikuwa wapi? Yani sina tena kujibu. Mambo ni mengi, uwekezaji mdogo. Lakini ukisafiri mke wangu huchelewi. Yaani mapema yuko pale. Yuko pale. Uwekezaji wake wa safari sio mdogo. Sio mdogo. Na baadaye unaona matunda hata mkisafiri ukiuliza chochote kipo. Chochote kipo. Si nitaka kukata hapa, naambia chomoa hapa pana wembe. Si kata hapa chomoa hapa, si pana kisu, chukua hapa pana bisibisi. Hadi koleo ipo. Na ndio kilichotusaidia hata tulipopataga ile ajali. Pap pap, gari limepinduka miguu iko hivi juu. Mimi nikapenya nikajinasua rti nikaanguka. Yeye kanaswa yuko hivi juu, mkanda umemfunga. Akaambia fungua kwenye begi langu hapo kwenye mradi kuna kawembe. Ndio iliyomsaidia kumtoa. Lazima angenasa. Alikuwa achomoki. Sehemu cha kuchomolea kimebanwa kule kwenye ajali, hamna. Inabidi ukatwe mkanda, hamna cha kukatia. Akatuelekeza hapo penye hiyo zipu ya ndani pana wembe. Kweli pana wembe, tukauona, tukakata, akaanguka pufu. Umenielewa? Uwekezaji mkubwa. Uwekezaji mkubwa. Lakini mimi ningenasa pale basi, kama sio roho wa Bwana na kuliitia jina la Bwana, mfukoni sina kitu. Kwa kila mtu anapoenda katika safari yake tunatofautiana. Mimi nikisafiri mambo madogo, mambo madogo, lakini nakuwa na uhaba na uhaba kweli kweli. Ukifika huko lazima uombe, wakununulie hiki, naomba mkanunulie nani unaita watu nani mkanunulie na sabuni, unaita watu mkanichukulie sijui dawa gani, mkanichukulie sijui dawa ya nini, sijui ya nywele kupaka. Yani unakuwa unahangaika. Lakini yeye uwekezaji mkubwa, akifika tu anachomoa hiki anaweka, anachomoa hiki anaweka. Akifika hotelini ile dressing table anaanza kuchomoa madude anayapachika ya nyumbani yote anaweka pale. Akiondoka siku moja tena anaanza kukusanya tena vikorokoro vyake, anaanza tena kuvipanga kama toolbox, unajua wale mafundi, anatia. Paka anajiuliza mama, lote ile lote ile. Uwekezaji mkubwa, kwa sababu safari zake yeye kichwani huko maono yake ni makubwa. Mimi maono ni madogo. Mimi maono ninapiga mahesabu yani humo ndani najua nikienda hii nitavaa hivi, nikifika pale nitaishi kijanja siku moja, yani ujanja mwingi. Maono ni madogo. Maono ni madogo. Maana yake nini? Jirani yako huyo, jirani yako huyo, hata kama ni rafiki yako, lakini maono hayafanani. Unaweza kuwa unamjua lakini kwa sehemu, haujamjua kwa kamili. Hata wewe unaweza kuwa unawashirikisha watu mambo kwa sehemu. Utakuwa ni mtu wa ajabu kama utakuwa kila mtu unamshirikisha maono yako yote. Utakuwa ni mtu wa ajabu. Unamshirikisha mtu maono yako kwa sehemu, sehemu kubwa unabaki nayo mwenyewe. Ni uwekezaji wako, utapambana vipi mpaka mambo yatokee? Ni lazima ujue kuwekeza. Kwa hiyo tunapoongea kwa habari ya kuvuka, ni jambo la kwanza. Jambo la kwanza ni kufanya nini? Ndio tunakutana na raha aliyosema mtakapovuka huko mtakutana na nini? Na raha. Sasa usiwekeze maono madogo. Maono makubwa, nguvu ndogo. Kuna watu wenyewe wanaombea chakula tu, yani wakati wa chakula tu, hana maombi mengine. Ukimuuliza anasema namsubiria Bwana. Yaani kuna watu wanamsubiria Bwana na Bwana anawasubiria wao. Umenipata? Unajua lazima uelewe maono uliona hivi. Unajua kuna mtu mimi nashangaa sana, nashangaa sana. Unakuta kuna vibinti hapa, vila miaka 23.
Vina miaka ngapi? 23. Vinaomba, baba naomba unipe mme, unipe mme. Vina miaka mingapi? Vinaomba nusu saa. Wewe una miaka 40 unaenda mwaka 42 haujaolewa, halafu wewe tunataka uombe muda sawa na kabinti ka miaka 23. Unanielewa? Kwanza kale kabinti ka miaka 23 kenyewe muda wote kanaweza kafanya nini? Kakolewa. Wewe ngoma ishagonga 40. Unaomba maombi mepesi eti baba na mimi unikumbuke. Unaenda kulala. Ha. Akukumbuke na ushacheza michezo ya hatari mingi mpaka hapo, yani kama yule ambaye wanasema hivi nyani mzee amekwepa mishale mingi, yupo pale sasa ana 40 na gonga 42 na anataka mlete mume huko aliko aje amuone. Na kumbuka hajakuona ukiwa na miaka 20. Yeye unataka uonekane ukiwa na 40 yako kama ilivyo. Nilienda showroom moja wameandika kabisa gari linauzwa kama lilivyo. Yaani ukikuta kioo kimepasuka kinauzwa hivyo hivyo. Usiseme mnitengenezee kioo. Yaani na wewe upo pale unataka uolewe kama ulivyo. Tena sajabu na vitoto vingine vitatu vinne havijulikani baba yako. Sasa huyu ndio anayemjua, hao wengine sijui baba yao. Unataka uolewe kama ulivyo. Uwekezaji wako atapatikana wa kukuoa, lakini uwekezaji wako usifanane na katoto kwa miaka 21, kabinti kabichi kabisa kwa miaka 21. Mtasema na wasema, naongea ukweli. Wewe inabidi kale kabinti ka 21 kakiomba nusu saa, wewe kesha hapo. Tumia ile mistari, kesheni mkiomba. Sawa sawa. Na ukikesha atakuja. Atakuja na kwambia, yani kipindi wewe una 40, kuna mwingine ana 45 anatafuta wa 40 aliyekomaa akili. Utapata, mtagongana ndanda. Na Bwana atakupa kufanana na wewe. Unaambia mimi na vitoto vitatu, anasema wala sio na sasa, mimi na 6. Sawa sawa. Maisha ni mbegu. Maisha ni mbegu. Safi kabisa. Una wa kumlaumu tena? Wala mlaumiani. Mnawakusanya, mnaweka pamoja, bora na nyinyi mnaendelea na maisha yenu. Maisha yanaendelea. Na ndivyo inavyotakiwa. Lakini uwekezaji wako lazima uwe mkubwa. Usiniambie ni baba mimi ana wanaokuja tu ni wale waume za watu. Hujawekeza. Ukiwekeza watakuja wale wa kufanana na wewe. Usipowekeza ndo wanakuja wale wale. Oh, mimi anayekuja wote wanaokuja ni wa dini sijui gani. Hujawekeza. Ukiwekeza watakuja wa dini yako. Ukiwekeza watakuja tena mapema. Changamoto siku hizi badala ya kuwekeza watu wanaenda vice versa. Watu wanaenda vice versa. Unakuta mwanamke anataka aolewe. Kwa sasa yeye ndo anakuwa kama anatafuta waume. Na mimi kweli maombi ya kuolewa mengi nayo yashughulikia ni ya wanawake. Baba naomba uniombee niolewe. Lakini kikawaida anayetafuta kuoa ni mwanamume. Anayetakiwa kuwa wa gharama ni nani? Ni mwanamke. Mwanamke ndo anayetakiwa kuwa wa gharama. Lazima wa gharama. Lakini siku hizi vice versa, wanaume ndio wa gharama. Mwanamke ukipigia tu simu moja hello. Gharama yako iko wapi? Ibidi unapigiwa simu unakata, ukipigiwa simu unakata. Unapiga hata simu, akipiga saa 1 unapokea saa 8 mchana. Na saa 8 unaambia nitakupigia, unakata. Hata kama unaiona, hata kama unampenda, onyesha thamani yako. Saa 8 akikupigia saa 10 unaambia nipigie saa 12, 12 nimechoka, naomba nilale kidogo unipigie. Yale jamani, mbona unanifanyia hivyo, simu zako hazipatikani, hamna. Naomba okay, nitaongea. Akikupigia saa 2 ndio unasema okay, naomba niongee na dakika 5 tu za kuongea na wewe. Hata mnajua mimi okay basi tutaongea kesho. Kata, umemkatia simu.
Ndio anakuwaza sasa. Kesho akikupigia hupokei, unakuja kupokea jioni. Akikupigia kidogo anasema okay, unasema una shida gani? Tunaona mimi siwezi kuonana na wewe. Hapana, hapana. Yaani unasema okay tutaongea, unakata hata kama unampenda. Ndio unamchanganya, ndio unazidi kuwa wa thamani. Ambacho hakipatikani ndio kina thamani. Sasa wengi kidogo tu hello hello. Usiona wala usiongee, najua unakoelekea. Wewe umejuaje? Umejuaje anakoelekea? Umejuaje anakoelekea? Anaelekea wapi? Wapi? Ni uvivu wa uwekezaji. Ni uvivu wa kuwekeza kwenye maombi. Badala ya kuwekeza unajishusha thamani. Na ndio maana kutokana na vile kushusha thamani, wanaume na wenyewe wanaogopa. Wanaogopa kabisa. Akija akijiona mbona mrahisi sana huyu, anaanza kuuliza kwani ni mrahisi kwa wangapi? Wewe unadhani unaipeleka ndoa haraka, kumbe upeleki ndoa haraka. Mwanaume anashtuka, anarudi nyuma, anasema huyu kama mimi ananifanyia hivi, anawafanyia wangapi? Kama ni mrahisi kwangu, ni mrahisi kwa wangapi? Anaanza kuona hapa sipo. Hapa sipo. Badala ya kuwa mke, anaanza kuwa na picha kwamba wacha kufanye mti wenye kivuli. Akitaka kuwa na jua limepiga aenda katulia hapo. Lakini sio mke. Uwekezaji. Kama kanisa likiwekeza, hamna atakayebaki kama alivyo kwenye ndoa, kwenye uchumi, kwenye afya, kwenye amani, kwenye kila kitu. Lazima kuwe kuna uwekezaji. Pale Sinza, sijajua hapa kuna vijana kama 7 hivi wana ratiba ngumu sana ya maombi. Wanapiga maombi ya hatari sana. Mimi sijui hapa kama kuna kundi la wana maombi ambalo linapiga maombi ya hatari. Lipo hapa? Alipo? Alipo eh? Hebu vijana mwamke. Mwamke. Kwa sababu maono pasipo uwekezaji ni kazi bure. Nimesemaje?
Maono pasipo uwekezaji ni kazi bure.
Amka, mwambie jirani yako amka. Mwambie una maono makubwa au una maono madogo? Muulize, mwambie akujibu. Makubwa madogo, mwambie akujibu. Anasemaje? Makubwa. Haya, kama makubwa muulize swali la pili, uwekezaji wako ukoje? Muulize, usimwonee aibu. Muulize unafunga mara ngapi kwa wiki? Mwambie akujibu. Na ndio maana tumeweka tayari mifungo ya kila mwisho mwanzo wa mwezi. Lakini kuna wengi hawafungi. Wangapi wanafungaga? Danganya sasa. Wangapi wanafungaga? Haya. Nyinyi ambao hamfungi mna maono hamna maono? Mnamsubiria Bwana. Mnamsubiria Bwana? Na kuna wengine wanasema baba naomba tuombe. Baba tufunge pamoja. Alafu unakuta wewe unafunga yeye hafungi. Unamchungulia roho unaona kabisa anapakia pakia maandazi huko. Alafu anakuambia baba tufunge. Na mimi nikikugundua nikichungulia rohoni tu haujafunga, na mimi nabadilisha prayer point, nabadilisha. Nilikuwa nalitaja jina lako nabadilisha, naanza kuliombea kanisa. Rahisi tu. Rahisi tu. Au unasema tufunge tuombe, afu kwenye status yako unaweka vikatuni katuni vya masiara masiara. Kabisa. Unaweka vikatuni si vya kucheza. Wakati uko kwenye mfungo, wewe unasema umefunga. Mmoja nikamwambia, hizo ndio status za waliofunga. Akasema, akafuta, hapa kaandika mstari, Bwana ndio mchungaji wangu. Nikamwambia acha uongo. Acha uongo. Acha uongo. Unakuta anapenda.
Na watu wanamna wako wengi sana, mimi nawahudumia. Unakuta mtu anakuja anataka maombi, anataka yaani, kuna mahali anataka tu kama mchungaji ndio asukume, yani baba we simama na mimi, simama we baba, omba, we omba. Namuuliza wewe, baba wewe ukiomba sana mambo yaani sio hivyo, tuombe basi. Maana yake nini? Na unakuta mtu uwekezaji mkubwa, uwekezaji mkubwa, hata sadaka. Unakuta mtu ana maono makubwa, angalia uwekezaji wake kwenye sadaka kwa Mungu, angalia uwekezaji wake. Na mwingine unakuta sadaka kubwa, maono yanaendana na sadaka yake, anaachilia sadaka, anaachilia na maono yake. Mungu akiangalia maono, akiangalia na sadaka, anaona huyu mtu anamaanisha, huyu mtu anamaanisha. Lakini kuna mwingine anaweka sadaka kiduchu kwa Mungu. Angalia karatasi anayokuandikia, baba, huu mwaka nataka la kwanza nijenge nyumba, la pili ninunue gari, la tatu nataka kampuni, la nne. Namuuliza, ni kwenye hii 200 ulioiweka kwa Bwana ama kuna maono gani? Haya basi iwe 200 kwenye maisha yako ndio iko 200 tu. Lakini unakuta mtu anaweka maono makubwa, anaona kama Mungu ni kitu cha Mungu anapokea chochote. Lakini Mungu aliwakemea makuhani waliokuwa wakipeleka sadaka. Kasoma kitabu cha Malaki, anasema ninyi makuhani mnaoleta sadaka walio vilema, walio vipofu, pelekeni liwali muone kama atapokea. Maana yake nini? Unajua hiyo sadaka lazima uelewe picha halisi. Walikuwa wafugaji wengi wenye mifugo mingi. Anasema wacha nichukue sadaka kwa ajili ya kumpelekea Bwana. Anafanyaje? Anaenda kuchukua, anachagua huyo ng'ombe, anaona huyo amepofuka, huyu mlete tumpeleke kanisani. Huyo amefanyaje? Huyo amevunjika mguu, anatembea, tupeleke kanisani haraka awe sadaka. Mungu akakemea sadaka hizo, akazikemea. Maana yake ni nini? Lazima uwekezaji wako iwe ni wa sadaka, iwe ni wa maombi, iwe ni wa neno, iwe ni wa mifungo, lazima uambatane na ukubwa wa maono yako. Maono makubwa, uwekezaji. Rudia.
Maono makubwa, uwekezaji.
Asante tena.
Maono makubwa, uwekezaji mkubwa.
Maono madogo hayawezi kufanya uwekezaji. Maono makubwa hayawezi yakafanyia uwekezaji mdogo yakafanikiwa. Lazima tuone watu kanisani wanaoomba. Tuone watu wakipishana, wakiomba, wakiutafuta uso wa Bwana. Kwa nini kutumia nguvu zako kudhani ya kwamba utavuka kwa nguvu zako? Hakuna aliyevuka kwa nguvu zake akavuka akafika alikotakiwa kwenda. Kila aliyevuka alivuka kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Kila aliyevuka alivukishwa na Mungu. Lazima uite msaada wa Bwana mahali fulani. Maono makubwa, lazima uwekezaji wa kuliita jina la Bwana uwe mkubwa zaidi.
Amen.
Kuna mtu mmoja amenielewa?
Amen.
Kuna mtu mmoja ananielewa? Kuna mtu mmoja amenielewa?
Amen. Amen.
Kuna mtu mmoja ananielewa?
Amen.
Mwaka wa kuvuka na mwaka wa raha. Kuvuka ni nini? Asante, mmoja amejibu vizuri. Kuvuka ni nini? Piga kelele, umejibu vizuri. Kuvuka ni nini? Wajibu. Raha ni nini? Asante. Kuna watu wawili wameelewa. Nimesema kuvuka ni nini? Aha, raha ni nini? Kama hautavuka utakutana na raha. Tunavuka kwa kufanya nini? Sante.
Mke wa Mihayo kajibu kwa nguvu na kajibu sawa sawa. Kuwekeza sawa sawa nini? Yes. Mwaka huu una vipengele vingapi? Kuna kipengele cha kwanza ni cha nini? Na kipengele cha pili nini? Aha. Kipengele cha kwanza kinahitaji nini? Wajibu. Na kipengele cha pili ni nini? Matokeo. Kwenye kipengele hiki cha kwanza cha kuvuka kunahitajika nini? Asante, piga kelele. Piga tena kelele. Uwekezaji sawa sawa. Kama una maono makubwa, uwekezaji sawa sawa na maandiko ya kwamba mambo mengine hayawezekani pasipo kufanya nini?
Mkubwa.
Kwa wale wenye maono makubwa tunatakiwa kufanya nini? Piga kelele. Yes, uwekeze zaidi. Tunawekeza kwa kufanya nini? Maombi, mifungo, kusoma neno, sadaka. Amen. Sawa sawa. Hayo ndio mambo ya kuwekeza. Kama una maono makubwa, mifungo isikauke. Haya. Je, wewe na jirani yako wote sisi ni ndugu na HVC. Wewe na jirani yako ukianza maombi saa 1 inabidi mmalize saa ngapi? Wewe na jirani yako, sisi wote ni ndugu. Ha? Wewe na jirani yako mkianza maombi inabidi mwanze muda gani na mmalize muda gani? Aha, kwa hiyo haiwezi kufanya nini? Na hawa ambao wana mke na mume, jamani, si maombi ya mke na mume. Nyinyi si mwili mmoja. Kwa hiyo nyinyi inabidi muombe kwa muda gani? Ah, na ndio hiyo kesi nyingi ya wanandoa. Baba, mimi mke wangu yani anaomba dakika 2 kashalala. Yaani baba mimi sijui nifanyaje. Amsha maono kwanza ndani yake. Ataomba. Amsha maono atafanya nini? Wewe unadhania akiotaga usiku kwamba anakufa anazikwa na amefufuka kibahati nzuri. Unadhania anaombaga dakika kadhaa? Hadi jasho linamtoka karama kachandiri kusitiri baba. Kisa ameona hapa ningezubaa leo ningekufa. Kwa nini? Kwa sababu wewe unaweza kuwa na mume wako. Mume wako anaweza akawa anaumwa sehemu asikwambie. Akakwambia tu kifua kinauma. Kinaumaje? Anayeumwa ndo anajua panaumaje. Kwa hiyo ataomba sawa sawa na maumivu anayoyapitia. Tumeelewana? Wewe na huyu ni mtu na mume wake. Omba mpaka uone amani imeingia ndani yako. Sasa mwingine ameomba dakika 20 amani imeingia, si ndio? Kutokana na aina ya maono yake. Kwa sababu imani ni kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo. Kuona uponyaji wa UTI ni tofauti na kuona uponyaji wa kansa. Sawa sawa. Mtu huyu anapoomba UTI dakika moja anaweza kamaliza, kwa sababu ameshaona uhakika wa mambo yatarajiwayo kwamba atapona. Wa kansa itabidi aombe sana kupata uhakika wa kupona. Uwekezaji unatofautiana. Amani ya moyo na iamue nafsini mwako. Maana yake nini? Nikiingia kwenye maombi ni mpaka amani ya moyo iamue kwamba sasa maombi haya yamekamilika. Ndio nasema amen, amen, amen. Umepata amani. Sawa sawa. Sasa utaigaje amani ya mwenzio wakati moyo, kila moyo unapata amani kwa wakati wake? Maana yake nini? Wakati wa kuanza kama mme na mke, anzeni. Wakati wa kumaliza kila mmoja amalize kivyake. Oho.
La sivyo unaweza kusema tushikane mikono tufunge. Baba tunakushukuru kwa ajili ya maombi, lakini mwenzio bado kama anaisikia kuendelea kufanya nini? Kuomba, huwezi kumzuia. Kuna mtu mmoja anaelewa? Kila mmoja kuna mahali anapovuka. Wote hatuvuki sawa. Kila mtu kuna mahali anafanya nini? Anavuka. Tuulize hapo. Tuulize. Wewe kwenye ndoa unahitaji kuoa tena? Kwa hapo ulishavuka. Aha. Na ndugu yangu si pia hapa. Umesema unahitaji kuingia kwenye ndoa. Kwa huyu hapo kwenye masuala ya ndoa alishavuka, si ndivyo? Kwa hiyo mwenzio anachoomba ni tofauti na wewe. Tofauti? Unajua kuna watu wengine aina ya maombi yao wanaomba kitu ambacho hakina ugumu. Unaweza kushangaa anaombea kununua simu mpya wakati mshahara wake wenyewe unanunua simu 5. Sasa naomba tu Mungu napitisha zile simu. Sio kwamba ana uwezo kununua hata 5. Sasa wewe unaomba sasa unatafuta kwanza sasa hivi wewe unapata stress kila siku. Unasikia kuna wanawake wanapiga makofi. Ui, Mungu wangu, kwa nitakapoomba Baba nakemea kila anayepiga makofi asisogelee kwangu, ninamharibu na mvunja huko huko. Sasa angalia, ukija unakutana wengine wanasema kesi za ndoa ni nyingi. Pale Mwanza huwa nasemaga hapa kila siku. Unasema mimi mwanamke wangu simtaki mchafu. Unamwacha eh? Sasa mwenzio anaishi na mwanaume mchawi. Bora wote mwe wachawi, unajua, kuliko mwenzako mchawi alafu wewe mzima. Alikuwa anasema yule mama, anasema mume wangu mimi hanipigi. Yaani ananishughulikia kwa kidole tu, akinyosha namna hii, mahali aliponyosha anapata maumivu makali sana mpaka atakaposhusha mkono. Hapa anambia nenda. Pata picha ni uchawi wa namna gani? Anambia njoo, mbona hapa hujadeki vizuri? Wewe unanijibu vibaya. Hapo hapo anasimama anaanza kuugulia mpaka akifanya vile anasema nenda. Mwenzio anaishi na huyo. Mbadilishane na wako mchafu. Mfanye mabadilishano. Chap chap. Sio naenda kwa lugha wewe unaweza kupambana naye. Nikamwambia yule bwana, we mwambie aje mume wako hapa. Mwambie Pastor Myamba namuita. Yule mama akaja akashuhudia akasema alivyosikia unamuita mpaka leo hajarudi. Toka ondoke jana hajarudi. Anasubiria uondoke, anajua kesho unaondoka. Nikamwambia mwambie hivi, hata kama nimeondoka nitamtafuta kwa simu. Tutamalizana naye kwa simu. Mwenzio anaishi na mchawi. Juzi akawa ananishuhudia, baba nashukuru kweli umekuja Mwanza, wengine tumepona. Akamwambia huyo mchawi usimwache. Mradi saizi hana. Akasema saizi hana nguvu tena. Hana nguvu, alinyosha hivi akanyosha kidole gumba hamna, akatoka nje. Nikamwambia safi. Safi. Akawa anasema kila kidole kina adhabu yake, sio kikiweka hivi adhabu ndogo, akiweka hivi adhabu kubwa. Yeye uchawi wake ni kwenye vidole tu. Akasema saizi amenyosha hola, amenyosha hola. Maana yake nini? Uwekezaji wako ndugu yangu CP wa kumpata mwanamke aliye bora sio mdogo. Sio mdogo. Sio mdogo. Unaweza ukaona sasa sina kitambi, huna kitambi. Unasema nikioa nitapata kitambi. Nitapata kitambi. Unaweza ukashangaa umeoa na hizo kilo 2 zinaishi. Wanamaliza. Inabidi kimifupa tu kupiga kinanda ngwe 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 ngwe. Kuna shughuli humo ndani. Unakutana na mtaalamu wa kukuvuruga, yani amewezeshwa, powered by devil, amewezeshwa na shetani.
Anakukoroga vizuri, yani analenga mle mle unamochukia, ndio anapita humo humo. Anapita humo humo. Hajaenda hata darasa moja, lakini kwenye kukuudhi ana degree. Ana degree. Kwa ambaye hajaolewa, ambaye walio ndani wanataka kutoka, walio nje wanataka kufanya nini? Wapendwa, issue ni uwekezaji. Kina nani, kina Sipia wanaona kama wakiwa kule kwenye ndoa upweke utaondoka. Sasa kwa taarifa yako, hakuna mahali penye upweke kama kwenye ndoa. Upweke wa kwenye, bora upweke uraiani kuliko upweke gerezani. Unazielewa kodi hizo? Eh? Unazielewa? Eh. Upweke wa kwenye ndoa ni mbaya. Ni mbaya. Wanawake wengine wanauelewa. Ukiona mwanaume ana hadi kadi ya Simba ama ya Yanga, hadi ile kadi, we ni mpweke tayari. Muda mwingi yuko kwenye Yanga, Simba, si ndivyo? We ni mpweke, tafutaga marafiki. Maana yake nini? Huo upweke tena ni mbaya, kwa sababu ukitafuta marafiki ukirudi unaambiwa ulikuwa wapi? Yeye ametoka Yanga, ila akirudi anakuuliza wewe ulikuwa wapi? Na ni upweke, ukimwambia twende wote hataki, ana marafiki zake. Wanaongea upuuzi mwingi, hawezi kuongea mbele yako. Wamama mnaelewa. Twende wote mpirani, atagoma. Atagoma. Kawajaribu. Najua wale wengine, mchungaji sasa uko anakwenda huko atatuvuruga. Nasema kajaribu. Umeelewa Mandefuki? Jaribu kama ni mpenzi wa Yanga anaenda mpira, anambia twende wote leo. Vaa kitenge chako, ambia tunaondoka. Vaa na kanga yako, ambia tunaenda wote leo. Atagaira na siendi. Yaani anataka atembee na marafiki zake, wapige story, wacheke, wataniane, utani mwingine ambao wewe mbele yako hawezi kuufanya. Ila wewe huku ukibaki nyumbani, ukichoropoka tuende nyumba ya tata, kuza ulikuwa wapi? Sasa wewe si upweke mbaya sana. Ni bora ungekuwa kwa wazazi wako. Ila vijana wanaingia kwa sababu mimi naenda kuondoa nini? Upweke. Ni bora upweke uraiani kuliko upweke wa keko gerezani. Na ndoa ilivyokuwa ajabu, unaweza kukuta kabinti kadogo namna hii, yani hata nusu kilo akajai, kana kuvuruga mzee mpaka kitambi kinayeyuka. Maana yake nini? Kama huyataki yote haya ninayoongea, si huyataki? Si huyataki? Lazima uwekezaji uwe mkubwa. Lakini kama uwekezaji wako ni kukaa barabarani na kuangalia huyu anatembea vizuri, huyo mrefu, huyo mrefu na mweusi, huyo ndio uwekezaji uko hivyo, sawa. Atapita mrefu mweusi vizuri kabisa, kumbe mchawi. Unamwambia huyu ndio naenda naye. Umenipata? Mnashangaa amelala usiku, namwambia wewe nani? Wewe unashangaa kimya, wewe kimya, unasema yani mimi mke wangu ana usingizi mzito. Sio usingizi mzito, kipindi hicho yeye ndio chairman kule. Ndio yuko kwenye vikao vya wachawi, yeye ndio chairman. Wewe umebaki huko, umebaki na mwili tu. Haya mambo yote tunawaambia sisi wachungaji, mtusikie, yapo. Yaani unaweza ukasikia hizi ukadhani ndoto ama ni stori za mbali, zipo karibu. Tunahudumia watu wa namna hiyo. Mtu kaolewa na mchawi, mchawi kabisa, mchawi, mchawi kabisa. Bahati mbaya mchawi haonekani kwa sura. Na wengi wanaonekana kama wachawi kwa sura, sio wachawi. Wale ambao unaona masmart, kuna wengine unakuta masmart kabisa, vijana amechomekea vizuri na yuko kanisani, lakini mchawi.
Wale ambao wanachomekeaga kabisa namna, hata kucheza wanacheza namna, hawataki nguo ijichomoe. Luka luka kimasai. Wewe wale jiangalie. Jiangalie. Maana yake nini? Unataka mzuri unataka aliye bora. Uwekezaji lazima uwe, ukifunga mifungo iwe mirefu, mikubwa. Haleluya. Hakuna kitu ambacho upako hauwezi kuleta hata upate raha, ila wekeza. Fanya nini? Wekeza. Mwambie jirani yako wekeza. Mwambie jifunze kuwekeza ili utembee kwenye neema. Wapendwa, ni nani amenielewa vizuri? Umenielewa vizuri eh? Uyashike hayo na uyaishi. Tuwaone morning glory. Morning glory wangapi wanakuja? Wangapi wanakuja morning glory? Sawa. Morning glory. Mtu mmoja ameshuhudia pale Sinza akasema kwamba yeye asipokuja morning glory biashara zake hazikae sawa. Sasa ukitaka biashara zako zikae sawa, usikose morning glory. Haleluya. Hudhuria morning glory. Njoo liitie jina la Bwana. Baada ya hapo endelea na ratiba nyingine, utaona baraka kwa Bwana. Haleluya. Amen. Mshangilie Bwana Yesu kwa makofi wakati unasimama kwa miguu yako.